Singida Fountain Gate iko mbioni kukamilisha usajili wa aliyekuwa winga wa Simba, Peter Banda, huku kocha mkuu wa kikosi hicho Mbrazil Ricardo Ferreira akiachiwa maamuzi ya mwisho ya kama atapendekezwa na nyota huyo ili asajiliwe. Taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zinaeleza Banda tayari ameshafanya mawasiliano ya moja kwa moja na viongozi wa timu hiyo baada ya kuachana na Nyasa Big Bullet ya Malawi kufuatia mkataba wake ya miezi 3 aliyosaini kumalizika. Mazungumzo ya awali yanaendelea vizuri, lakini maamuzi ya mwisho yatabaki kwa benchi la ufundi kama litaridhia usajili wake, ila kwetu viongozi hatuna wasiwasi na kiwango chake, ila tunaheshimu watu kwa taaluma zao, alisema afisa mtendaji mkuu wa Singida. Dirisha linapofunguliwa tetesi zinakuwa nyingi kwa sababu kila mtu atazungumza jambo lake. Siwezi kuthibitisha kama ni kweli au sio kweli hadi pale tutakapofikia makubaliano na wachezaji tunaowahitaji kupitia ripoti ya benchi la ufundi. Raia huyo wa Malawi kwa mara ya kwanza alitua nchini Tanzania mwaka 2021 na kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sport Club akitokea FC ya Sheriff Tiraspol ya Moldova na kushindwa kufanya makubwa kutokana na kupata majeraha ya mara kwa mara kabla ya kutemwa Agosti 28 mwaka huu na kurudi Nyasa Big Bullet iliyompa mkataba mfupi wa miezi 3. Endelea kutufuatilia Bingwa Online TV kwa habari mbalimbali za michezo na burudani.